Nataka niombe na wewe ambaye kila wakati unapolala unatokewa na majini mahaba ndotoni na unafanya mapenzi kwa njia ya ndoto. Elewa kabisa, ukiwa unafanya mapenzi na majini mahaba, lango lako la mahusiano litakuwa lina shida sana. Unakuta leo ni binti, unakuta leo ni kijana, kuna shida katika lango lake la mahusiano. Binti analalamika kwamba nashindwa kuolewa, nashindwa kupata mchumba, kila mchumba anayempata ananikimbia. Lakini kumbe shida asilimia kubwa, anapolala anaona wanaume anafanya nao mapenzi na anaona ni hali ya kawaida. Kumbe ulimwengu wa roho, nafsi yake imefungamanishwa nayo majini, yanamzuia yeye kuolewa, yanamzuia yeye kupata mahusiano ambayo ni sahihi. Vivyo hivyo na wanaume pia. Ninataka majira haya uongeze kiwango chako cha imani, na jambo la kuzingatia unalotakiwa uelewe, maombi hayana umbali. Chukua imani yako sasa mahali popote pale ulipo na Mungu atakubariki. Kamata mkono wako, weka mkono wako kifuani ili niweze kukuombelea. Sema, e Bwana Yesu, ninakuja mbele zako, ninakuomba kwa nguvu na uweza wako, ninajitenga na roho za majini mahaba zinazonitokea katika ndoto. Kuanzia sasa ninazipinga, hazitanitokea tena kwa jina la Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo. Nyamaza kimya nikuombelee. Bwana Yesu mtakatifu wa Israeli, Mungu mkuu unayeishi milele, Mungu unayeponya, Mungu unayeokoa. Bwana, ninamleta msikilizaji huyu na mtazamaji huyu mbele zako Bwana. Ninaomba kwa uweza wako na kwa nguvu zako, nafsi yake mahali popote ilipomilikiwa na roho za majini mahaba, nafsi yake mahali popote ilipokamatwa na roho za majini mahaba, sasa hivi ninapoongea, roho ya majini mahaba iende kumwachia sasa hivi. Majini mahaba yanayomfuatilia kwa njia ya harufu yake, yanayomfuatilia kwa njia ya marashi anayotumia, yanayomfuatilia kwa njia ya sauti yake, ninavunja kila agano, ninavunja kila mkataba ambao aliingia, iwe ni kwa njia ya ndoto, iwe ni kwa njia ya vyakula, iwe ni kwa njia ambayo alipita barabarani, majini mahaba yalipomuona yakamtamani akamvaa. Ninaamuru sasa hivi kwa mamlaka ya jina la Yesu, roho ya majini mahaba ninakupiga sasa hivi, ondoka, umwachilie mtu huyu, ondoka, uachie nafsi yake, ondoka, uachie mahusiano yake. Umefanya mahusiano yake kuwa uchungu, lolote ambalo analifanya alifanikiwi, lolote ambalo analitenda alifanikiwi. Ninaachilia damu ya Yesu Kristo wa Nazareti, ninavunja madhabahu yako ndani yake, hautamtokea tena katika ulimwengu wa roho, hautamtumikisha tena kwa jina la Yesu. Ninaweka mpaka kati yako na kati yake, hautamuona tena kwenye rada zako, hautamuona tena katika ulimwengu wa roho. Yesu, ninaachilia damu yako takatifu, nikivunja vifungo vyote vya kichawi, nikivunja vifungo vyote vya kuzimu, nikipasua na kuharibu mamlaka zao, nikipasua na kuharibu nguvu zao, nikipasua na kuharibu ngome zao. Bwana, ninaomba achilia ustawi wako, achilia nguvu zako mtakatifu. Ninamwaga damu yako Yesu katika kitanda anacholala, ninamwaga damu yako Yesu katika mahali ambapo anakaa, mahali ambapo anaishi, popote wanapomfuatilia, wanapomuinda, wanapomvizia, hawatamuona tena. Roho Mtakatifu, ninamimina damu yako ulimwengu wa roho, nyota yake iliyoharibiwa na majini mahaba, nyota yake iliyoharibiwa asiolewe, nyota yake iliyoharibiwa asioe, nyota yake iliyoharibiwa asipate mwenzi, nyota yake iliyoharibiwa asipate mahusiano ambayo ni sahihi. Bwana, ninaachilia damu yako, ninaitakasa nyota yake, ninaisafisha nyota yake, ninaiosha, ninamvuta mtu sahihi kule aliko, aende sasa akamjilie na kumpata. Yoyote ambaye ameharibu ndoa, ambaye amevuruga ndoa, viumbe vibaya aina majini mahaba ambao wamepiga ndoa yako, wameiharibu ndoa yako, ninaiachilia damu ya Yesu Kristo iende ikakutakase, iende ikatakase ndoa yako, iende ikatakase mahusiano yako, iende ikatakase mume wako na mke wako. Ni kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, ninaiachilia damu ya Yesu yenye nguvu ulimwengu wa roho, naiachilia damu ya Yesu yenye uweza na mamlaka, iende ikakutakase na kukusafisha na kukupa kibali kipya, uinuke tena, ustawi tena. Ni kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, ninakutenga na zile madhabahu za uovu, na kutenga na zile madhabahu za kichawi, na kutenga na zile madhabahu za kuzimu, ukastawi sana, ukafanikiwe sana, ukaenee sana kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti, Mungu mkuu aliye hai, amen. Mungu akubariki sana, Mungu akutunze. Niliyekuwa ninakuombelea ni kuhani Samuel Yosia. Jambo la kuzingatia, ukitaka kutuma sadaka yako, namba zetu ziko hapo na Mungu atakubariki. Usiache kufollow akaunti hii, usiache kulike pamoja na kusubscribe. Na kutakia wakati mwema. Shalom shalom, Maranatha. Asante sana.
Ladies.
Gentlemen, welcome to the channel. Please subscribe with notifications on.